Loni. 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 Loni.
Kwa nini kwa nini kwa nini ah.
Mr. Penda, kazi ulionipa ya kumuua Loni nimekamilisha,
Yeah. Good job.
ila changamoto ni kuhusu mtoto.
Changamoto ipi?
Wakati nakimbia na yule mtoto nikakutana na dada mmoja, akadai yeye ni shangazi wa huyo mtoto. Ilibidi nimkabidhi huyo mtoto.
Ila si mna uhakika Roni umemuua kabisa?
Ndio.
Good job. Basi kuhusu mtoto niacheni mimi. Tajua nafanyeje.
Bosi, kazi yako tushamaliza tayari. Tunataka tupate maokoto yetu tujikatae.
Kuhusu mazinga hombwe msiwaze, maana mipesa wanaita mazinga hombwe. Si unajua pale tunapokutanaga kila siku kwenye ile bar. Ndio. Basi njoni jioni nitawakabidhi mazinga hombwe yenu.
Mimi sinaga tantalia nyingi. Pesa babu.
Mimi sio mtu ameyushu, kamuulize mwenzio anajua. Nishampa zaidi ya dili 100. Kama Loni kashaondolewa, basi hapo nimefurahi. Kuhusu mtoto mimi nitadili tu, mtoto nitampata. Good job. Mimi ndo Penda.
Kwa hiyo wifi, baada ya kaka kukuacha kwa ajili ya upumbavu wako ndio anataka kumuua au sio?
Hapana wifi, siwezi kufanya kitendo cha ajabu kama hicho. Mimi mwenyewe nimemkuta tu amelala barabarani na hajaniambia chochote mpaka sasa.
Sasa nakwambia, tatizo lolote likimkuta, muhusika ni wewe. Sio tumeelewana? Muangalie kwanza neno lake lilivyokuwa mbaya.
Vipi ndugu yangu, mbona kama upo sawa?
Ni kweli ndugu yangu, sipo sawa.
Kitu gani kinakusumbua?
Kitendo alichonifanyia Kafuka kimeniuma sana kwenye moyo wangu.
Amekufanyia nini?
Huwezi amini, kumbe siku zote mimi namtafuta mdogo wangu, yeye kamfungia ndani na kamfanya mke wake.
Aisee, pole sana ndugu yangu. Pole sana. Kiukweli mimi kushauri tu kitu kimoja. Watu wa design hii ni vizuri tu kukaa nao mbali. Unajua sio kila mtu ni ambaye ni rafiki yako lazima basi atakuwa na uchungu na kitu chako. Na ukizingatia pia yule bado mdogo, bado anasoma. Sasa mimi naona tu kwa sababu umejua na cha kumshukuru Mungu ni kwamba amepatikana akiwa salama. Naona tu uwe tu makini na huyo mdogo wako.
Ni kweli ndugu yangu, kuna maamuzi nimeyachukua, inabidi nimhamishe hapa, maana hajaendelea kukaa hapa sidhani kama ataacha tabia yake.
Kwa hiyo nitaka nimpeleke kwa shangazi yake akasome huko.
Hilo ni wazo zuri sana ndugu yangu. Katika vitu ambavyo umewaza vitu vizuri, kikweli hata mwenyewe nimefurahi. Unajua sisi wanaume tunakuwa na mambo mengi. Kuna muda unakuta una harakati zingine na huwezi ukakaa muda wote nyumbani, na isitoshe yule ni mtoto wa kike. So ni vizuri ufanye hivyo na inaweza ikawa nzuri zaidi.
Ni kweli ndugu yangu, ila nimeamini rafiki yako ndo adui yako. Ila sawa, mimi nitajua nafanyaje.
Epi, umewezaje kuja kumchukua mwanangu? Maana umenipa hofu. Na umepajuaje ninapoishi mimi?
Mimi sijaja kwako nikaingia ndani eti nikamchukua mtoto. Hapana. Lakini ilikuwa hivi. Wewe mkaka samani, huyo mtoto unampeleka wapi?
Wewe unazoea njia kama nani?
Sikiliza, nikikuangalia ufanani na huyo mtoto. Sio mjomba wako, sio babako, sio binamu yako. Huyo mtoto unampeleka wapi?
Haya kuhusu.
Wewe mkaka, nitakuitia mwizi sasa hivi. Leta mtoto. Meli, leta mtoto.
Wewe dada vipi?
Mwizi! Leta kwa mtoto. Leta mtoto. Mwizi! Hivyo ndo ilikuwa.
Basi sawa, ila nashukuru sana. Tunaweza tukaondoka.
Lakini kwambia kitu kimoja, kwa makini sana mwanao. Yaani muda wote kaa ukimwangalia. Inavyoonekana umekuwa na maadui sana.
Sawa, twende.
We malaya, nisikilize. Mambo yako ukiingiliana kwenye michongo na kuiharibu, sitaki. Itakuja kugharimu. Najua mimi na wewe hatujawahi kuwa na ugomvi, lakini kwa swala hili la kuniharibia michongo yangu na kuhakikishia utakuja kufa kwenye vita ambayo haikuhusu.
Hivi unadhani kwamba kwa hayo maneno yako mimi nitaogopa sana? Unanitishia nini? Na hiyo michongo gani ambayo mimi nimeingilia?
Sitaki kukwambia ni mchongo upi ambao umeuharibu. Kaa chini, fikiria mwenyewe, vuta kumbukumbu zako. Ni mchongo upi ambao umeuingilia na kuharibu. Naomba kuwa makini, la sivyo itakugharimu.
Kaa chizi.
Vipi? Mbona umesimama?
Loni, ni nini unafanya? Maana toka nikupeleke nyumbani kwenu na mpaka sasa hujaniambia chochote kilichokukuta.
Lakini mimi na wewe tunaongozana kwenda nyumbani kwangu. Nitakuhadisia tukifika.
Hapana, mimi sina lengo la kufika nyumbani kwako. Nataka tukaachane pale mbele. Kwa hiyo naomba uniambie nini kimekukuta.
Kiukweli kilichonikuta mimi mpaka sasa hivi majibu yake sijayapata. Kwa sababu nilikuwa natembea tu barabarani, nikakutana na mtu mmoja akawa ananizuia njia. Baadaye akatokea mtu mwingine nyuma yangu akawa amenipiga na gongo la kichwani. Na nikiwaangalia wale watu siwafahamu na sijawahi kuwaona kabisa.
Naomba tuondoke.
Yule Sironi, wale wasalama viti wahuni wanakuja kuniongopea wamemuua. Wataka hela yangu mimi. Hata wangemuua nisingewapa tamia. Na nitadili nao pia, watajua mimi nani kuja kuniongopea mimi eti wamemuua Roni. Yule Sironi.